Sospeter Bajana baada ya miaka 15 na Azam FC imefika tamati sasa, anaondoka na kwenda zake kutafuta changamoto mpya zikitajwa tajwa Mbeya City, JKT Tanzania, lakini tutakwenda kuona wapi ambapo atakwenda kuweka maguu.
Fanya.
Alikuwa ni mchezaji wa namna gani wakati yuko Azam FC? Kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa na alikuwa ni mtaalamu kwa kiasi gani kwa nafasi ambayo alikuwa anacheza, na amekamilika kwa zile sifa za nafasi yake kwa kiasi gani, Bwana Ngoso Msigo?
Yeah, kwanza ni mchezaji ambaye yuko aggressive. Unaposema aggressive ni mchezaji ambaye matukio yake mengi anaendea kwa nguvu. Lakini pia ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye kila 50-50 challenge anaingia bila kuwa na wasiwasi, na utaiona hiyo hata kwenye rekodi yake ya majeraha. Amekuwa akipata majeraha mara kwa mara kwa sababu hahofii migongano pale ambapo anastahili kwenda kushinda pambano, aenda kung'ang'ania kwamba akashinde pambano. Kwa hiyo kwenye nafasi yake ya kiungo,
Kitu ambacho pengine anatakiwa kiboreshe.
yes, by the way hiyo ni nzuri, lakini lazima uwe ni mzuri sana kwenye timing, kwa sababu sifa ya kiungo yoyote mzuri ni kuhakikisha kwamba anashinda mapambano mengi sana, either yawe ya ardhini au ya hewani, kwa sababu unaposhinda yale mapambano maana yake una retain possession kwa ajili ya timu yako. Sasa usalama pia ni sehemu ambayo nastahili kuizingatia, kwa sababu unaweza ukashinda pambano lakini usiendelee na mchezo. Na nadhani hiyo iliwakuta Azam wakati wapo na Dabo msimu juzi, wakiwa wameanza kuwa na fine form, yeye na Yazaidi wameshatengeneza pacha nzuri. Alipoumia yeye ikabidi tena waanze kutengeneza pacha nyingine na mchezaji mwingine tena. Mtasingwa by the way ndio alitengeneza pacha nyingine ambayo ilikuwa by the way na yenyewe ilikuja tena kuwa nzuri. Kwa hiyo yeye alikuwa ni kiungo ambaye ana central midfielder totally, destroyer, anaharibu mipango ya wapinzani, anaweka pressure kuanzia kwenye sanduku la mpinzani, alafu Yaya Zaidi akiwa kwenye eneo la Azam mbele ya back four anaanzisha mashambulizi kutoka kwenye yale maeneo. Lakini pia alikuwa anaweza kupiga zile shots za rebounds nje ya box. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza akapiga shots na akafunga Azam. By the way, kwenye mchezo wa msimu juzi yeye aliweza kuwafunga Mashujaa vizuri sana na shuti la mbali sana wakiwa away, na walikuwa hawapati sana matokeo away, lakini aliweza kuwasaidia. Lakini pia alienda Tanzania Prison akaweza kufanya vivyo hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri sana kwa sababu anakupa advantage ya kukanyaga maboksi yote, anafunga, ana assist, lakini pia anaweza kupora mipira. Sehemu ambayo yeye anastahili kuiboresha zaidi ni kwenye passing na kucontrol mchezo. Ukipora mipira, control tempo, then uweze kutoa pass kwa wakati.
Na safari yake kutamatika ndani ya Azam FC ni sawa sawa kwa quality ambazo ziko pale ukifananisha na ya kwake na muda ambao amekaa nje, ni sawa tu kocha Florent Ibenge kuona hawezi kumweka kwenye mipango yake kuelekea msimu mpya.
Yeah, kuna wakati ambapo mwalimu inabidi ufanye maamuzi kwa ajili ya timu. Ukienda kuangalia sasa kwenye safu yao, nadhani kuna viungo wengi sana ambao pia wameongezwa. Kanuti pia kaongea, nadhani ni aina ya mchezaji mmoja kati yake yeye pamoja na Kanuti. Sasa always ukishaona amekuja mchezaji mwingine, maana yake maybe wewe hauhitaji. Lakini kitu ambacho pia kinaenda kumnyima yeye sifa ni uhakika wa kumaliza msimu bila majeraha. So walimu pia wakati mwingine wanataka uhakika kwamba nitakuwa na huyu mchezaji msimu mzima, assurance kwamba nitakuwa na huyu mchezaji msimu mzima. Ikitokea ni majeraha basi iwe kweli ni ya bahati mbaya. Lakini kwa Sospeter amekuwa akipata majeraha ya mara kwa mara. Sasa mwalimu anaingia kwenye msimu, unampa form nzuri, anaanza kukutegemea, alafu ukikosekana unatengeneza ile gap au void ambayo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo kwenye hiyo nafasi sasa hivi kuna Kanuti, lakini pia kuna Mtasingwa ambao pia anaweza kacheza kwenye ile nafasi vizuri. So yeye anaanza kuonekana kwamba kwa sababu hawezi kuwa available kwa msimu mzima, anaanza kuonekana kwamba sio muhimu sana, na ndio maana naona Azam pamoja na yeye mwenyewe ameamua kuafikiana kwamba wa part ways.
Kwa timing ya Sospeter Bajana pengine anafikiria sana AFCON 2027 na kupata muda mwingi wa kucheza, si ndivyo? Anakwenda kwenye timu, sijafahamu timu gani ambazo atakwenda, lakini wewe ungependa kuona akicheza kwenye timu za madaraja ya kati haya ama sako kwa bako tena kuingia kwenye clubs zile ambazo zina malengo makubwa sana kimataifa ambazo kupata nafasi pengine pia ni ngumu kama ilivyo kwa Azam FC.
Tunaangazia kwa ndani tu lakini hatufahamu pengine katika ofa alizowekewa mezani, maybe ipo timu kutoka nje, lakini hilo ni mpaka pale ambapo itakuja kuthibitishwa. Kwa quality ya Sospeter Bajana akiwa injury free ama akiwa ni mchezaji ambaye hapati majeraha mara kwa mara, huyu ni mchezaji kucheza katika timu ya daraja la juu. Kwa maana hata katika ligi kuu ya soka Tanzania bara hapa, timu yote ambayo ina ambition ama ina matamanio ya kufanya vizuri zaidi ikiwa na Sospeter Bajana ndani yake, anaweza akawasaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa nini nimesema hivyo?
Chukua mfano wa miaka 15 ambayo amedumu katika kikosi cha Azam, ndio hakuwa mchezaji ambaye anaweza kuwa na jina kubwa la kusifika ama tunasema kuzungumzwa zaidi na wadau wa mpira wa miguu nchini Tanzania hapa, lakini amedumu hapo kwa muda mrefu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ni zaidi ya mchezaji wa mpira wa miguu uwanjani. Alikuwa ni binadamu ambaye tabia zake zinaweza zikatazamwa na kila mchezaji, yani katika umri wowote, hata kama ni mkubwa, kijana mdogo, chipukizi, ranki za chini kabisa, wanamtazama Sospeter Bajana kama mfano wa kuigwa. Huyu ni mchezaji ambaye akiingia kwenye timu anaenda kuwa ni kiongozi moja kwa moja kwenye hiyo timu. Anaenda kuwa ni mchezaji ambaye anapozungumza jambo anasikilizwa, yani kuanzia benchi la ufundi mpaka na wachezaji wanamsikiliza. Hiyo ndio quality ambayo ilimbakiza Sospeter katika timu ya Azam kwa miaka mingi. Ndio hakuwa anaonekana mara kwa mara katika hiyo timu katika kipindi cha mfululizo wa miaka mingi, na nyakati ambazo alikuwa anatoka na kurudi, anaingia uwanjani, anashinda hospitali kwenye issue za majeraha, lakini bado anaendelea kusimama kama mchezaji ambaye anapaswa kuwa ni icon ya sehemu aliyopo. Kwa hiyo anaondoka Azam FC katika kipindi hiki, bado ni mchezaji ambaye ana kiu ya kuendelea kucheza mpira wa miguu. Yaani bado maisha yake ya mpira wa miguu hayajamalizika. Na umegusia vizuri kabisa swala la World Cup, la kucheza World Cup, kitu ambacho pia ni muhimu kwa mchezaji wote wa mpira wa miguu. Hadi pale Taifa Stars watakapoweza kufuzu katika hayo mashindano, tutaona kama ataweza kupata nafasi na kutoa pia mchango wake. Lakini kuna mashindano mengine ambayo yanakuja kabla ya hiyo World Cup. Kuna issue ya AFCON pale nchini Morocco, lakini itabidi afanye kazi kubwa sana ili aweze kushawishi benchi la ufundi la Stars kuweza kumpatia nafasi, kwa sababu hajaonekana kwa muda mrefu kwenye kikosi cha timu ya taifa, na hata kwenye upande wa ngazi ya klabu pia hakuwa na msimu ambao amepata mechi nyingi ambazo zimemweka katika
Na ndio maana nikakwambia inawezekana kama ikibidi aende kwenye timu za madaraja ya kati kwa quality yake ambayo atapata muda mwingi wa kucheza.
yes, yeah.
Kuna wakati Mudathir Abbas aliopt kwenda Singida ili kwenda kupata wakati mwingi wa kucheza, akaboresha kiwango chake na baadaye akajiunga na Yanga Afrika.
Yeah, kwa bila shaka yeah.
Kwa hivyo kuna wakati mwingine unakubali tu kwamba acha niende nikatafute wakati mwingi wa kucheza ili niweze kuweka kiwango changu sawa sawa, niweze kufikia malengo ambayo ninahitaji. Si ndivyo Ngoso Msiku?
Yeah, mimi na kwa Bajana nadhani anachostahili kukifanya yeye zaidi ni kuwa fit.
Naam.
Kama atakuwa fit, hakuna timu yote Tanzania itakosa nafasi ya kumpa kucheza. Ana level ya kucheza Simba, Yanga, timu yoyote kwenye zile timu zetu. Issue ni kwamba majeruhi yamekuwa akimfanya yeye aonekane kama haonekani sana uwanjani na hata contribution yake isionekane kwa ukubwa. As a captain, by the way, nina story yake moja. Bajana ni kati ya makapteni waungwana sana. Kile ambacho kinamsibu mchezaji yoyote Azam na yeye anajua ana wajibu wa kukitetea, basi atasimama kuhakikisha kila mtu anapata haki yake. Kwa kuna some stories kwamba hata kijana mdogo akiingizwa kwenye first team, kama kuna posho yake inabidi apewe kama mwingine anavyopewa, na yeye ndo anasimamia hiyo.
Kwa ni ana ile leadership quality nzuri sana Sospeter
Yeah.
Exactly. Kwa hiyo kama ataenda labda JKT Tanzania afu asiumie, akawa out of majeraha, alafu akaonyesha ule ubora wake, timu ya taifa ni sehemu yake pia.
Bajana. Kuna hizo taarifa za kutajwa kwamba anajiunga na JKT Tanzania. Kwa jinsi JKT Tanzania walivyomaliza msimu uliopita, walikuwa na wachezaji wengi sana wa ndani ambao wamewasajili hapa ndani, hawakuvuka mipaka ya Tanzania. Anakwenda kuongeza kitu gani pale JKT?
Yeah, ukienda kuangalia JKT jinsi ilivyo, kiungo chao cha chini mara nyingi amekuwa akicheza Ndemla, nimeona mara kadhaa akicheza pale kati. Lakini ukienda kuangalia pia kile kiungo chao hakuna mtu aggressive. Yaani kuna wakati ambapo unahitaji mtu ambaye anamwambia mpinzani usije tena kwenye hili eneo. Nadhani ukienda kuangalia Kagoma na ana tabia hiyo hiyo. Lakini kwa wale ambao wanapenda mpira wa Europe kama Caicedo anavyocheza, lazima kwanza aonyeshe kwa ubabe fulani. Paul Scholes alikuwa anafanya hivyo, kwamba lazima uonyeshe kwanza kwa ubabe fulani, umfanye mpinzani wako aheshimu eneo lako, halafu then unaanza kucheza the game unavyotaka wewe ichezwe.
Au Alexis McAllister.
Kwa nadhani wanahitaji mtu mwenye character kwenye eneo lile la katikati, lakini pia wanahitaji mtu ambaye ana kaliba ya uongozi, kwamba nimetoka Azam alafu naweza kuivusha pia hata JKT kwenda kufikia sehemu. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo kama ataenda JKT, naamini kwenye eneo lao la kiungo mkabaji litakuwa ni sehemu salama sana, na Ndemla sasa atakuwa yuko huru kwenda kuichezesha timu akiwa na uhuru, anajua kabisa kama huko nyuma kuko salama.
Bana sasa
Na kwa kuongezea tu hapo, kama itakamilika hilo dili la kwenda JKT, Maanake watakuwa wameongeza mtu sahihi. Unajua JKT walikuwa ni moja ya timu ambazo zimepiga pasi nyingi sana kwenye ligi msimu uliopita. Ukiacha Yanga, Simba na Azam ambao walipiga pasi zaidi ya 10,000 katika msimu mzima, JKT wanafuatia katika nafasi ya 4 na pasi zaidi ya 9,000.
9,000.
Na timu ambayo inapiga pasi nyingi lazima iwe na mtu sahihi wa kuzuia eneo la katikati pale, ili wawe na uhakika wa kuwa na umiliki wa mpira, au wanapopoteza iwe ni rahisi zaidi yeye anafanya ile scanning ya kudefend, kuchukua ule mpira haraka na kuendelea kuifanya timu iwe na umiliki wa mpira. Kwa hiyo itakuwa ni usajili bora kabisa kwa JKT, na mimi nawashauri wafanye hili dili haraka sana.
Bana sasa nilikuwa nikipita pita nikaona video ile nayo ya Yanga kumbe inaskanika, eh? Ile ya Yanga ile jezi kumbe nayo inaskanika bana.
Nini?
Wanasema jezi, kuna watu wanasema joho la kuvalia kanisani. Ila watu bana.
Unaweza ukaskani. Alafu nimeona mkwara mzito sana wa Ally Kamwe. Kama una jezi vingi uwanjani. Yaani hiyo inaitwa utake usitake utanunua.
Kwamba haziuziki.
Anafanya ni sawa, yani haja
Kwa hiyo yani ile demokrasia kununua jezi sasa naona.
hapana.
Lakini pia by the way, siku ya juzi nilikuwa Kariakoo kwa ajili ya kufanya research ya namna ambavyo jezi zimeenda.
Sasa ndugu yangu uone hiyo research yako kama nikiipa muda mrefu kidogo, ukaiacha kidogo tu na mapumziko. Unajua utafiti huo. Bila shaka umefanya sampling nzuri sana. Kwa kidogo tuna mapumziko, tukirudi unipe exclusive.
Na atakaye pingana naye pia amefanya tafiti.
Tafiti tuisikilize tafiti.
Tujue kwa nini kama anasema kwamba watu lazima wanunue jezi.
Lazima ununue, kama hujanunua jezi kaka uingie uwanjani. Haya haijalishi wewe una wadhifa gani na kaa huko kama una jezi. Sasa jamani, kununua jezi yafika.
Kuna watu hawatavaa jezi na wataingia uwanjani.
Hivyo ni vita jamani. Mpaka kununua jezi jamani. Bashe, sha, she, she.
Turudi tutazungumzia vizuri hilo swala ya.
She, she. She. Mtu kama mtu, kwa hiyo sasa kama mtu hajaipenda.
Sema sasa kuna baadhi ya watu wataingia bila kuvaa jezi.
Ndio nakwambia kama mtu hajaipenda.
Kuna wengine
Kwani lazima kupenda kitu?
Vaa msimu uliopita.
ambao
Vaa.
Hii unalazimishwa hii.
Sema mbona zinafanana?
She, unalazimishwa sasa hii mpya.
ila anaona kama hana haja ya kulazimisha watu bwana. Yanga wananuaga jezi mbona vizuri tu. Wanalazimisha watu.
Sasa mara hii kama kwa nini amnunui?
Mbona tena unaniuliza kama mimi ndo ambaye natakiwa ninunue jezi? Anazungumzia mashabiki wa Yanga ambao anaona pengine hawanunui. Lakini kila msimu ambao Yanga wanatambulisha jezi zao, wanaona kasi ya kununua jezi
Kwa hiyo Yasini, uliposikia Ally Kamwe anaambia watu bila jezi hawataingia, wewe umechukulia hiyo, umechukulia kwa uzito gani hilo swala?
Unahisi kama ni dikteta.
Udikteta wala.
Kwa hiyo kama Benito Mussolini au
Sasa hiyo video niliona. Kama una nitakuonyesheni kama hamjaiona. Au nyinyi hamjaiona? Nitakuonyesheni. Kama una jezi uingie uwanjani. Yaani haijalishi.
Basi kama unahisi kama ni dikteta,
Mimi sijasema dikteta bwana, bwana. Sijasema dikteta. Mambo gani unaleta? Onyesha maneno.
Kama una sasa unasema analazimisha watu, si ndio dikteta wenyewe huo?
Sijui
Kama unaamini dikteta basi ataenda kupigwa kichwani.
huo ndio dikteta kwa kulazimisha tu. Hivyo.